Nimesema hii mambo yangu sihitaji mtu wa tatu ndani. Ndio hata venye nimepata huyu kijana hapa, nilikuwa nimeamua hata ili nirudi ningojee mpaka ile siku nitapata nafasi. So tukazungumza na Baba Zawadi, tukaelewana leo tukuje tukuone. So ndio maana niko hapa. Ingawa mimi nimetaka nitangulie.
Sasa niambie basi sehemu yako.
Kama pastor, nilikuwa naomba msaada kwako kama mtumishi wa Mungu. Maana ninajua mimi ni kondoo bado na wewe ni mchungaji. Sisi wote ni kondoo. Ile mbaya, ile nzuri, zote ziko pamoja. Naye kama mchungaji huwezi sema ati ni mbaya uchukue ile nzuri. Juu hata mimi si msomaji wa neno sana, lakini nakumbuka kuna pali neno linasema, Kuna kwa neno kunasemekana kondoo mmoja akipotea, Kondoo mmoja akipotea,
Wanawake 99
99 uko nazo na hii moja imefanya nini?
Imepotea.
Imepotea. Yesu alikuwa anasema utawachana na hizi 99, utafute kwanza Huyo mmoja.
Huyo mmoja.
But hakusema wewe wachana na ile moja ifanye nini? Eende, wewe bora uko na hizi 91, 99.
91, 99.
Ndio mimi nimejajiwa, nimeongelewa mengi. But unajua
Sasa unajihesabu kwa upande gani? Kwa 99 ama kwa moja?
Sasa mimi bora mimi nimekupea mfano. Hiyo ni mfano mimi nimefanya nini? Nimekupatia. Sasa kama mtumishi utaangalia, yani chenye najaribu kumaanisha, jaribu kuleta usalama. Yaani neno ilikuwa inajaribu kumaanisha yani usalama.
Usalama.
Si ati unawachilia. Ni vizuri pastor, mimi by the way, mimi si mubaya venye wananiona ama venye wanasema. Na mimi si mzuri, siwezi jijaji. Sawa? Na pia mtu mwingine asifanye nini? Asinijaji. Pastor, mambo mengi yamekuja yakinifuata. Tangu tutoka hapa kumekuwa na mambo mengi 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 ambayo imefanya mpaka hata saa hizi mimi, hata saa hizi by the way sisikii mzuri, akili yangu kichwa inaniuma. Yaani hata sijalala mzuri. Mpaka hata imefanya hata mtoto, hata nimwachia Baba Zawadi mwenyewe mtoto, nikamwambia tu mimi atanipata mbele juu ya hizi mambo mingi.
Mama Sadu umeniambia nileta uhusiano. Uhusiano uko nani na nani?
Mimi uhusiano, wachana kwanza mambo na uhusiano. Uhusiano, mimi niko na uhusiano na mzee wangu
Baba Gift.
Baba Zawadi.
Si Baba Gift.
Pastor, penye kuna mambo yenye ambayo hujajua. Tumefika kati venye tulitoka hapa, mara Madhanilo alikuja, tukaitwa. Ya bye bye. Madhanilo alipiga simu, nikapokea simu ya mume wangu. Mimi nikaitwa, mimi nikaenda. Kufika pale Madhanilo aliongea mengi, amenitusi venye sijasoma. Yaani ameongea mengi venye anijui kwa hiyo familia yake. Yaani akaongea mengi, yani anitaki kabisa kabisa kwa hiyo familia. Kwa hiyo familia. Na yeye ni mzazi pia amezaa. Mimi ni mtoto kama yule wake, kama yule msichana wake penye alikuwa amefanya nini? Ameniita. Sasa yeye amesema anitaki katika hiyo familia yake. Lakini sasa
Na unajua ni kwa nini hakutaki?
Anasema nitaki juu Baba Gift yako na bibi wa kwanza. Mimi nikamwambia tu vizuri, mama, mimi sijakuja kutafuta kijana. Kijana alikuja kufanya nini? Akanitafuta. Na basi yote imechia kuwa. Unajua sasa hivi acha tu nikwambie pastor, hii mambo yote imechia kuwa yote. Basi Baba Gift yako na bibi yake sikatai. Si ni kweli? Mimi Baba Gift amenipea mtoto. Nimezaa huyu mtoto. Sasa mimi mtoto wangu, mimi nataka nimpeleke wapi? Madhani hataki kuniona, hataki huyu mtoto. Imefika kiwango mpaka imesemekana banafaa niripoti wanirudishe mpaka kwetu Uganda. Mara mtoto anafaa fanyiwe DNA. Yaani mambo imekuwa mingi mpaka pastor, mpaka hata mimi mwenyewe nasikia hiyo kichwa yangu mpaka. Sasa ninashindwa hii mambo yote imetoka wapi? Imetoka wapi? Shida ni mimi, shida ni Baba Gift, Shida ni huyu mtoto mpaka sasa mimi mwenyewe hata nimekuwa confused, hata sijielewi.
Mkichumbiana na Baba Gift, mimi sitamuita Baba Zawadi, namuita Baba Gift. Na yeye mwenyewe ndiye atakuja kuniambia yeye ni Baba Zawadi. Sababu
Mimi namjua kama Baba Zawadi.
na kwa sababu mimi sijajua.
Yaani mpaka pasta tena nikwambie, mpaka hata ilibidi huyu kijana jana alikuja mpaka kwangu kwa nyumba. Mpaka jana alikuja kwangu kwa nyumba, nikampata hapo na watu wa makamera wako tu bado hapo kwangu. Mpaka nikamuuliza, mpaka hata mtoto wangu mwenyewe umemchukua mpaka ameanza kumweka kwa mitandao. Yaani mpaka nikashindwa, hii mambo imekuwa tu sasa ni ya dunia mzima, hata sasa ina siri.
Mimi nina swali ningependa nikuulize ndio tujue mwelekeo wa kukusaidia. Ulipomtazama Baba Gift kwa huu umri wake, ni mtu anaweza akakwambia sijaoa na ukakubali?
Mimi hakuniambia hajaoa.
Alikwambia kuna familia.
Aliniambia vizuri ako na familia. Kwa hivyo mimi nikipendana na Baba Zawadi, ninakuwa najua vizuri ako na nini?
Ulikuwa unajua kuna familia. Ako na familia.
Na familia.
Na wewe ulikubali kuingia kwa ndoa ya mwingine.
Kwa sababu akikuja sasa kuniambia tulikuwa tayari tumependana. Mimi nimekaa na Baba Gift, ndio sasa tukuje tukae tuishi pamoja, apeleke mali kwetu, ndio sasa tuanze kukaa pamoja bibi na bwana ni miaka 4. Lakini tulikaa urafiki miaka 4 nikiwa Uganda, ninakuja Kenya tukifanya biashara pamoja. Tulikuwa tunakutana juu mimi ni mfanya biashara na wao ni wafanya biashara. Sasa unaona hiyo miaka 4 sasa ikawa tumefanya nini? Tumependana. Sasa alikuja kuniambia ako na bibi kama tayari tumeshafanya nini? Tumeshapendana. Na hakuna venye sasa ningezoea tayari nilikuwa nimeshampenda. Na mimi akaniambia hiyo kwake sio juu nilimuuliza itakuwa nitakuja kufika wakati nikuwe mzigo kwako kama uko na familia yako bibi yako afika, akaniambia hiyo sio shida. Mimi ndio mwanaume na mimi ndio nimeamua, bora as long as kila mtu nimemweka kwake, usiwahi sumbua mwenye zako na hiyo utaiona akifanya nini akikusumbua. Pastor, nimekaa miaka ngapi? Miaka 4. Mimi hakuna siku Mama Gift ashaisikia kama niko. Hakuna siku nilichotoa mguu zangu nikapeleka kutafuta Mama Gift. Unasikia pastor? Mimi nilitii kulingana na venye mzee wangu alifanya nini? Aliniambia. Aliniambia utakaa kwako. As long as unataka nafanya nini? Nakupatia. Na mimi by the way, as long as yenye kama ni chakula ninapata, mtoto wangu kama ni nguo, chochote yenye nahitaji nilikuwa nafanya nini? Nafanyiwa. So mimi sikuona issue kubwa ya kwenda nianze kutafuta bibi mwenye zangu. Mwanaume nilikuwa nikimhitaji, ninampata.
Hebu nikukatisha hapo nikuulize, hapa ndipo mahali ulikosea. Wewe ulikuwa unatafuta mume, ukampata mume, akakwambia upande wake yeye hana shida. Wewe hukuona upande wako kunaweza tokea shida?
Mimi sikuona kama kunaweza tokea shida kwa sababu shida ingekuwa ni yeye. Kama angeniambia, yeye angeniambia, mimi angeniambia tu vizuri, wacha tu nikuweke kama mpango wa kando. Unajue mimi siwezi taka bibi ya pili. Ningejua hata singekubali kuzaa.
Hata hapo yote ni sawa. Hapa yote hapo ni sawa. Yeye amekuambia upande wangu mimi sina shida, niko na mke mwingine. Wewe upande wako hukuona kuko na shida kwa sababu kuna mke mwingine ako mbele yako?
Sasa mimi singeona shida kwa sababu pastor, yeye sio mwanaume wa kwanza kuwa na bibi wawili. Na tena hiyo miaka yenye nimekaa naye mimi hajai nionyesha nini, hajai nidharau, hajai ni treat vibaya, ati sasa nikae.
Na je, umeikaa ukafikiria disadvantages the second wives wanakumbana nazo, ama the disadvantages za polygamous family? Unajua nyinyi mnajiingiza kwa ndoa pasipo kuchunguza. Mnajiingiza kwa ndoa pasipo kufanya uchunguzi, mjue ni nini ambacho kiko mbele yenu. Sasa kama wewe msichana mzuri Mganda, umetoka Uganda, umekuja hapa Kenya kuja kutafuta pesa. Wewe umefika hapo ukampata mume Mkenya, akakwambia anakupenda na wewe ukaitika unampenda. Hukuchunguza mbeleni nini kinaenda kutokea.
Unajua sasa pastor, mapenzi nangi limit. Na mapenzi wakati unapendana na mtu huwezi sema ati ndio itakuja kutokea. Bia baisa tu hatujatarajia mabaya. Sisi tulikuwa tunatarajia mazuri na tulikuwa tunatarajia mema.
Sasa hapo ndipo mahali mnasema mnakosea wakati mnaposema eti mapenzi hayana limit.
Na si ati Baba Zawadi anipendi. Mimi Baba Zawadi kama nikunipenda anafanya nini? Ananipenda.
Ndio anakupenda,
Mimi sina issue hata na Baba Zawadi, lakini hao watu wa familia yake wenye pasta, mimi kitu imenileta kwako.
anakupenda ndio hapo.
Nataka unisaidie.
Hebu Mama Zawadi sikiza, acha nikwambie.
Na hapa hatubanduki, nataka tuambie ukweli. Mapenzi yako na limits. Acha kusema mapenzi hayana limit.
Sasa yangu ni ya baba Zawadi, sasa unajua mimi.
Mapenzi yako na limits. Limits yako ni kwamba mbele yako kuko na mke mwingine, na huyo mke mwingine, sikiza, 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 sikia madam, nikueleze.
Sasa basi pastor, huyu mwanaume sasa amekaa kwake. Sasa amekaa kwake. Huyu mama hajaiona nimeenda kwake nimemvuruga.
Huyo mama, sikiza, sikiza.
Hajaioniona hata kwa kampuni zake.
Shida ni mbio uko nazo. Ukiachana na hizi mbio unaweza kaa mwanamke mzuri. Ukiachana na hizi mbio.
Mimi ni mzuri by the way kwa mzee wangu.
Ndio, sikiza nikwambie. Wewe umekaa miaka 4 ukijua ya kwamba yule mama ako nyumbani ni Mama Gift ndiye anajulikana. Miliki yote ya mzee Gift, Baba Gift inamlenga huyu mume. Inamlenga huyu mama, si wewe.
Sasa basi mimi hata mimi siwezi lenga mali ya Mama Gift. Mimi huyu ni mume wangu. Kwani mimi akinipata mimi si kibwete, hata mimi najua kujifanyia kazi. Si ati mimi nakaanga chini ati niletewe nikulishwe. Unajua ni venye hata mimi siwezi kaa hapa ati nianze kujigamba ati niko na hii, niko na hii, niko na hii, pastor.
Sikia Mama Gift, sisi mama Zawadi.
Kwa hivyo Mama Gift kama amepangiwa mali yake mimi sijakataa kae na pia mimi si pia mimi natafuta yangu.
Sikia Mama Zawadi. Ndio. Hayo ni mali yake. Hayo ni mali. Wewe huna lako, wewe huna lako pale. Huna lako, nakwambia ukweli. Huna lako.
Sasa basi mimi sifati mali ya Mama Gift. Mimi ile kitu yenye ambayo sasa hii issue yangu na Mama Gift inakuwa tu ni mwanaume. Mimi sio mama na mali yake.
So in marriage, sikiza, sikiza sana nikueleze.
Na kwa mali yake mimi sijaionekana huko.
In marriage kuna kitu ambacho kinaitwa ancestral benefits. Ancestral benefits ni za maana sana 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 sana. So you don't own anything kwa ancestral benefits.
Sasa kama mimi ni mwanamke mwenye niko na akili, pia mimi nitajipanga nitafute mali yangu. Kupitia kwa ile kidogo yenye Baba Gift akiniwachia 100 ya sukari, najua nitakula 60 ni save for 40 bob nijipange.
Ungenielewa na kuambia nini, ungejisaidia. Ancestral benefits. Achana vitu ya kununua kutoka nje. Ancestral benefits, mahali ambapo mtoto wako anaitanishwa na ancestral benefits. Yaani huyu mtoto anaitanishwa na jina la ukoo.
Na sasa mtoto wangu sana itaisha na jina ya uko, si ni mtoto wake ama si mtoto wake sasa?
Ndio, lakini benefits hana. Hana benefits.
Kwa nini sasa mtoto wake na hajamkataa?
Sikiza, benefit ya maana moja, ya maana sana kubwa ni land. Number two, sikiza, hawezi akampa kwa sababu hii
Baba yake hajakataa kumpea lanji. Hata saizi akitaka kumpea nani anaweza mkataza? Akitaka kumpea nani atamzuia?
land hujulikani nyumbani.
But si lazima ampatie ati kutoka kwa watu wa nyumbani, anaweza mbaia mahali popote, anaweza mbaia mahali popote.
Sasa hiyo ancestral benefits hana, sababu hii ambaye anaenda kumnunulia hana. Niacha nikwambie dadangu, unaona hata ile maji ya mtoni mnakunywa nyumbani, mna share the whole community, ni ya maana sana, ya maana sana. So usitarajie mtoto wako,
Sawa basi. Kwa hivyo kama tunakubali tunashare hiyo maji yote community mzima, na mbona sasa hivi tushinde tukibishania mwanaume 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 na tumemsha tu wanawake wawili na ndiye imekuwa kelele kwa mitandao kila pahali kila pahali. Kama watu wanaweza share kijiji mzima mtoni wa maji na wakunywe na wako comfortable. Na sasa mbona mimi inakuwa sasa nimekuwa ni pastor?
si unaona hakuna mtu ametoka nje, hakuna mtu ametoka nje amekuja kuyanywa hayo maji.
Yani
Sasa we umetoka nje umekuja kuvamia maji ya wenyewe kwa boma.
umenielezea vizuri. Sasa pastor, basi kwa hivyo hakuna venye unaweza nisaidia.
Nikwambie dadangu, it is very hard, ni vigumu sana. Mimi naweza nikakufanyia counseling ya kawaida hii ambayo haina uhusiano na dini. Hiyo nitakwambia uwe mnyenyekevu kwa mume wako, uwe submissive.
Mimi niko mnyenyekevu kwa mume wangu.
Yes, karibu, ingia.
Baba Zawadi.
Habari ya jioni kijana.
Mzee.
Umechelewa wapi?
Habari ya masiku mingi.
Salama kabisa.
Hata
Umechelewa wapi?
Kwani kulienda aje?
nikusalimie.
Nisalimie, mbona usinisalimie? Umechelewa wapi? Mimi hata nilikuwa natarajia nitakupata kwa pasta kumbe.
Mashughuli tu kidogo kidogo.
Anti amekuja, umemwacha na mtoto? Mtoto umemwachia anti?
Ah, mtoto ako sawa. Mmoja tu na msichana wa nyumba wako sawa.
Sawa.
Habari ya familia?
Pastor.
Sitoki hapa kama sijabarikiwa leo.
Lakini unajua baraka zinang'ang'aniwa, hazipeanwi.
Eh, tunang'ang'ana.
Zinang'ang'aniwa.
No, ni vibaya kuwa na kofia kwa nyumba ya
Wewe falia tu kofia yako vile unapenda.
Eh, lazima toa kofia. Acha atoe kofia. Hapana, toa kofia.
Asante.
Toa kofia wewe. Leo unajua tumekuja na amani, toa kofia.
Hatuombi.
Yeah.
Hey, pastor.
Eh, yaani wewe umemwona huyu ukabadilika ukaanza kupiga masmile hapa.
Hey.
Kwani nilikuwa nalia?
Hii vile umenileta juu hivi kuongea.
Alikuwa anakaa aje?
Achana na huyu, achana na huyu pasta.
Namuonanga tu akiwa na smile every now and then.
Sasa nimeongea leo nimekuja na amani. Eh? Naona nilikuwa na smile.
Anyway, karibu sana.
Kwani ulikuwa umekasirika na wewe?
Karibu sana.
Hey.
Leo Mama Zawadi amekuwa mkali mpaka akamfukuza director toka hapa, akamwambia aende kutu pale kwa makamera zake asikae hapa.
Hey. Mm.
So
Mbona?
Ona sasa leo mimi nimekuja kwa pasta, sababu nilikuwa nimeongea tunakuja kuona pasta.
Mm.
Sasa kufika hapa tena anapata ule kijana baada ako wapi? Mimi nikamwambia tu pasta vizuri, mimi leo nimekuja in a peaceful way.
Ako huko. Mm. Mm. Mm.
Sitaki vurugu yoyote na mimi nikiona huyu kijana roho yangu inafanya nini?
Na kwani umeleta vurugu kwa pasta?
Inachafuka. Sasa nimeleta vurugu nikamwambia tu vizuri huyu kijana afanye nini?
Mm.
Akae tu kando, ningojea baba Zodi akuje tuzungumze na pasta venye tunataka.
Mm.
Then tukimaliza ataendelea na shughuli zake.
Mm. Si tumesema tunatafuta amani, kwani kuna kitu kingine? Tunatafuta amani.
Ni amani tunatafuta sisi pasta.
Na pasta ni mjanja, anajua kila kitu. Na kwa maombi yake tunaweza badilika ama tunaweza ona mazuri. Kwani umeleta pang'ang'a ingine huku? Eh? Amesema aje? Alikuwa anasema nini pastor?
yeye anataka tulete amani
Katika ndoa yetu.
katika ndoa yenu.
Eh. Yeah.
Lakini unajua Mswahili alisema amani haiji ila tu kwa nje ya upanga.
Enyewe. Umeniambia lazima ing'ang'aniwe.
Sasa hiyo amani.
Mm.
Anyway, huyu mke wako
Yes, my wife.
ananiambia vitu ambavyo mimi nikiviangalia havina uzito wa kuaccommodate in the family.
Mhm.
One,
Fafanua. Mhm.
hajai enda kwenu. That is otherwise that is not number one.
Mhm.
One, kuna mke ako mbele yake
Mm. Mm. Ni ukweli.
ambaye ako highly recognized, highly respected.
Sijakataa pasta, hata kama mama
Yes.
Number two, give me time.
Gift yako.
Number two,
Tupatie time kwanza aongee. Tafadhali nakuomba. Mhm.
for the last 4 years
Yeah.
hajai jishughulisha kwenda nyumbani,
Ni ukweli.
kwenda aone wazazi. Then kuna jambo lingine amenitamkia hapa ya kwamba eti mother in law, sio mama,
Mhm. Yeah.
alikuja hivi majuzi
She was here, yeah.
na alimteteza mpaka sijui alimpiga
Ilikuwa vita, hata mimi nilichapwa. Hey.
mama.
Hey, mama achezangi.
Shikamoo. Huyo ndiye mama sasa, huyo ndiye mama, huyo ndiye mama ambaye hataki mtoto wake apotee.
Nakwambia huyo sio mchezo.
Kwani amepotea? Kwa hivyo akiwa na mimi nakuwa amepotea.
Analainisha mtoto wake, analainisha mtoto wake.
Nilinyooshwa nakwambia. Hey, na sitaki maneno iende ifikie baba. Huyo nakwambia huyo ni kama bunduki.
Hiyo ni bunduki.
Huyo. Hey, huyo nakwambia uwakanga moto ya gas.
Na nilikwambia msichana wangu, ungekuwa mtu wa kutulia na uelezwe, ungesaidika.
Hey.
Nimekuambia ancestral benefits huna, na hata huyu mtoto anasema ni wa huyu. Ancestral benefits nani atakayempatia? Babu yake ambaye ni baba ya huyu. Huyu baba ya huyu ndiye atapatia huyu.
Haina shida, wampatie ama wasimpatie haina shida.
So you are not a...
Lakini babake hajamkataa. Babake akitaka
Mwambiaje?
Unajua babake atampatia, ndio atampatia, atamnunulia shamba vile unasema, but
kubaia mtoto wake shamba atambaia. Unajua sasa pasta, mimi sitawalazimisha baba nikubali na mtoto wangu. Unajua kama wamenikataa kwa hiyo familia, sitawalazimisha.
sikiza, sikiza sasa, nataka utulie na utuelewe. Babu yako anaitwaje? Babu wa babu.
Babu yangu sasa.
Sasa tuseme babu wa kumzaa babu yako, unamjua kwa jina?
My father's father. Eh, namjua.
Alipatia shamba nani?
Babu.
Baba yako.
Alimpatia babu yako, si ndio?
Mm.
Babu yako akampatia nani?
My father.
Your father.
Yeah.
Babaka atafanya nani? Atakufanya, atakupatia.
Atanipea.
Lakini ikiwa unamuogopa hivi sasa ya kwamba huyo ni bunduki, unamuogopa kwa ajili ya nini?
Mm. Na si hiyo ni haki.
Ndio, unamuogopa.
Niko na haki ya kuwa na.
Kwa nini unamuogopa? Kwa nini unamuogopa?
Sio ni haki yake ya kufa atamwachia.
No, no, no. Nisikize. Kwa nini unaogopa?
Unajua kuna kitu ingine mama aliongea.
Kwa nini unaogopa mama? Kwa nini unaogopa baba?
Kuna kitu ingine mama aliongea.
Mama amekuja.
Nikaona ni kama
No, acha tuanze vizuri ndio angalau ujue. Mama, kwa nini mamaka akakuchapa?
nilikuwa na hasira mingi, nilikuwa naongea sana.
Ukitetea huyu.
Yeye, nikitetea huyu.
Ndio sababu ukachapwa.
Lakini ako na right ya kunitetea.
Na yeye hataki story zangu.
No, ndio sababu ukachapwa kwa kumtetea huyu.
Eh, mm,
Kwa hivyo mamako hajamkubali kwa boma,
amekataa kabisa.
ndiye amekataa. Na umesema sikiza msichana, sikiza msichana.
Ndio, lakini hata akinikataa, unajua mimi
Msichana, ungekuwa mtu wa kusikiza wewe, ungepona.
Pastor, unajua pastor.
Unasikiza wewe?
Lakini shida ile shida uko nayo ni moja, unataka kuinuka juu ya sheria.
Sikiza venye unaongea.
Na msichana, acha nikuambie chochote, hata ukitoka hapo ukienda kufanyiwa counseling US, watakucancel ki US. Ukienda Tanzania wanakufanya counseling ki Tanzania. Sasa sisi hapa tunataka tukuelekeze Kikenya.
Sawa basi, nielekeze nisikie.
Kikenya. Mama amekuchapa kwa sababu hampendi huyu, anampenda mke mkubwa wako, si ndio?
Mm. Mm.
Na umesema umehofia babu, umehofia babako.
Lakini pasta, nikiuliza hapo, pastor.
Mm.